Karibuni sana katika uchambuzi wa tamthilia ambayo imeteuliwa hivi majuzi ili kutahiniwa katika mtihani wa kitaifa ama ukipenda utasema katika shule za upili. Hii ndiyo tamthilia kwa anwani Bembea ya Maisha. Tamthilia yenyewe imeandikwa na mwandishi Timothy Arege. Mwandishi huyu ameweza kuandika kazi nyingi za kifasihi ikiwemo tamthilia ya Mstahiki Meya pamoja na vitabu vingine. Lakini hiki ni kitabu ambacho kimeteuliwa ili kutahiniwa katika shule za upili. Ukiangalia hapa, kitabu chenyewe kimeandikwa Bembea ya Maisha. Kwa kifupi ni kwamba tamthilia hii ni tofauti na tamthilia ambazo zimeweza kutahiniwa katika shule za upili kwa sababu zote zimekuwa zikiangazia swala la uongozi mbaya na mchango wa uongozi mbaya katika kuvunja jamii ama katika kuchangia matatizo yaliyopo katika jamii. Tamthilia hii ni tofauti kwa sababu hamna swala la uongozi mbaya, bali mwandishi Timothy Arege ameandika na kuisuka tamthilia hii kwa msingi wa jamii yenye wananchi ambao wanachangia katika kuivunja jamii yao. Na ndiyo katika tamthilia hii anazungumzia maisha katika ndoa. Ametumia wahusika kama Mzee Yona na mkewe Sara, ambao katika kuishi kwao wanaishi katika maisha ya vuta ni kuvute. Pia amemteua mhusika Neema pamoja na mumewe Bunju, ambao pia katika kuishi kwao wanaishi katika maisha ya vuta ni kuvute. Na maisha yale ya vuta ni kuvute, vuta ni kuvute, ndiyo maisha ambayo yanarejelewa kama maisha yanayoyumbayumba. Kwa hivyo mwandishi mwenyewe amewasawiri wahusika kuwa katika hali ya maisha ya kuyumbayumba, na pengine ndiyo maana amechagua anwani yake kuwa Bembea ya Maisha. Vyema, kwanza tuanze kwa kuchambua ufaafu wa anwani Bembea ya Maisha. Ametumia neno bembea. Neno bembea maana yake ni kuning'iniza au kuyumbayumba kwenye kamba au ubao ambao unaning'iniza ama ulioning'inizwa. Anaposema bembea ya maisha, anarejelea maisha ambayo yanayumbayumba. Kwa hivyo ina maana kwamba anasawiri maisha kuwa kitu ambacho hakiridhishi, kwamba kuna kupanda na kushuka, kuna milima na miteremko, lakini hakuna siku maisha yanamridhisha binadamu mwenyewe. Yaani daima dawamu ni maisha ya kuyumbayumba. Kwa mujibu wa tamthilia hii ya Bembea ya Maisha, mwandishi Timothy Arege amewatumia wahusika wake katika kuthibitisha ufaafu wa anwani Bembea ya Maisha. Amewatumia wahusika kama vile Sara na mumewe Yona, Neema na mumewe Bunju, pamoja na wahusika wengine kama Asna, Dina na wanakijiji. Na ndio sasa wakati ambapo anatumia mhusika Sara ili kuthibitisha ufaafu wa anwani, unapata kwamba Sara amejaliwa chakula nyumbani kwake, ana chakula, ana kila kitu, lakini anashinda kwa njaa karibu siku nzima. Kwa sababu gani? Hana uwezo wa kupika kwa sababu amekabwa koo na maradhi ya shinikizo la damu. Yaani licha ya kujaliwa chakula, bado maisha yake yanayumbayumba katika njaa. Kwa Sababu ya maradhi haya ya shinikizo la damu. Pili, huyu Sara wanapoingia katika ndoa na Yohana wanakaa kwa muda mrefu sana bila kupata watoto. Na ndio sasa wakati ambapo hawajapata watoto, wanakijiji wanawacheka, wanawatusi na wamejaa katika vinywa vya wanakijiji kwa sababu hawana mtoto. Yaani maisha yao yanayumbayumba katika ndoa bila mtoto. Tatu, baada ya muda mrefu Mwenyezi Mungu anawajalia watoto. Lakini cha ajabu ni kwamba wanapojaliwa mtoto, Sara na Yohana wanapata watoto, lakini watoto wa kike pekee. Wanashindwa kumpata mtoto wa kiume ambaye kulingana na desturi na mila za jamii ataweza kumrithi ama kurithi mali ya babake. Sasa baada ya kushindwa kumpata mtoto wa kiume, wanakijiji tena wanawatia katika vinywa vyao na kuanza kuwacheka, kwani hawana mtoto wa kiume. Yaani maisha yao yanayumbayumba katika ndoa bila mtoto wa kiume ambaye anaweza kurithi mali ya babake kulingana na mila na desturi. Kwa sababu ya kukosa mtoto wa kiume, wazee wenzake Yona pamoja na wanakijiji wengine wanampa ushauri wa kuweza kumwoa mwanamke mwingine ambaye ataweza kumzalia mtoto wa kiume. Mawaidha kama haya yanampata Yona kupata msongo wa mawazo na hatimaye maisha yake yanayumbayumba katika vileo. Yaani anajitumbukiza katika unywaji wa pombe, ambapo baadaye maisha yake yanakuwa mabaya zaidi. Pia unapata kwamba Sara baada ya kupata watoto, mumewe Yona anaanza kumtesa kwa vichapo na vipigo na kumsababishia maradhi ya shinikizo la damu. Yaani baada ya kujaliwa na watoto bado mumewe anamtesa na kumsababishia maradhi ya shinikizo la damu, ambapo maisha yake sasa yanayumbayumba katika maradhi haya, yanayumbayumba katika maradhi haya. Na ndio maana jirani yake Dina anasema kwamba maradhi yamemgeuza Sara kama ngoma, ngoma ya kupigwa kila siku. Na ndio sasa Dina anamrejelea kama mtu ambaye amezoea magonjwa, yaani magonjwa yamezoea katika mwili wake. Kwa hivyo maisha yake yanayumbayumba katika maradhi haya. Kando na hayo, awali mzee Yona amekuwa mwalimu mwenye tajriba. Ni mwalimu ambaye amewajibika katika kazi yake, anafanya kazi vizuri. Na baada ya kila matokeo unapata kwamba Yona kama mwalimu anapewa zawadi na wazazi pamoja na tume ya kuajiri walimu. Yaani anapewa zawadi baada ya kila matokeo. Kisa na maana anapata matokeo bora na wanafunzi wake katika mitihani. Lakini baada ya kujitosa katika unywaji wa pombe, anaanza kukosa kuingia kazini kwa wakati unaofaa, na vile vile anaanza kuwa mdhaifu wa kufanya kazi yake ya ualimu. Hatimaye maisha yake yanaanza kuyumbayumba hadi wakati ambapo anaachishwa kazi. Pia wakati ambapo alikuwa mwalimu amekuwa tajiri, anaishi vizuri. Lakini baada ya kupigwa kalamu, Yona anaselelea katika umaskini na unywaji wa pombe, kwani si mfanyakazi wa serikali tena.
Yaani maisha yake yamebadilika kwa njia hii, hivi kwamba tofauti na hapo awali alipokuwa akifanya shughuli zake za ualimu, sasa ameingia katika maisha mengine tofauti, maisha ambayo yanayumbayumba katika umaskini na unywaji pombe. Kwa hivyo, kwa namna hiyo, mwandishi amemtumia Sara na Yona mumewe ili kuthibitisha ufaafu wa anwani wa tamthilia hii. Lakini mwandishi hakukomea hapo, pia ameweza kuwatumia wahusika wengine ili kuonesha ufaafu wa anwani Bembea ya Maisha. Hawa ni wahusika kama gani? Amemtumia Neema na mumewe Bunju ambao pia wanaishi kwao katika ndoa. Wao wanaendeleza ufaafu wa anwani vipi? Ukimwangalia Bunju kwa mfano, ana watoto wawili, wa kwanza kwa jina Mina, wa pili kwa jina Lemi. Naye Bunju akanunua gari, amemnunulia pia mkewe Neema gari. Sasa baada ya kununua gari na kumnunulia mkewe gari, kununua gari kunaleta mahitaji mengine kama vile kununua mafuta ama fueli ukipenda, kwa sababu magari lazima yanahitaji mafuta. Kwa sababu hiyo unapata wahusika hawa wanaweka gharama ya maisha yao kupanda juu kabisa. Pia unapata mkewe amemlazimisha kumpeleka mtoto wao wa kwanza, yani kifungua mimba kwa jina Mina, katika shule ya bweni, yani boarding school. Kwa hivyo anapopelekwa kule, gharama ya maisha inapanda. Naye Lemi mdogo wake pia amepelekwa katika shule ya kifahari. Sasa unapata kwamba hawa wanaanza maisha ya juu wakifikiri kwamba wote wawili wanafanya kazi, hivyo wana mapato. Lakini gharama ya maisha inapopanda, wanakosa namna ya kukidhi kila mahitaji, kwa sababu pesa inatumika katika kulipia karo, pesa inatumika katika kununua chakula hapa nyumbani, kununua mavazi na mambo mengine. Sasa Neema baada ya mamake Sara kugonjeka, anahitaji pesa ya kumpeleka hospitalini. Wakati huo anaenda kwa mumewe ili amwombe pesa, ndipo wanaanza mgogoro kati yao. Kwa hivyo awali wameishi kwa furaha, lakini baada ya maisha yao kuanza kuyumbayumba katika changamoto za hapa na pale, wanaanza kuwa na mgogoro. Yaani maisha yao yanabembea au yanayumbayumba katika mgogoro wa kifamilia. Wana mgogoro wa hapa na pale, wanakosa kuelewana kwa sababu Neema anataka mumewe atoe pesa ya kumpeleka mamake Sara hospitalini, lakini naye mumewe Bunju anaona kwamba ana mahitaji mengi sana hivi kwamba hawezi akatoa fedha za kumpeleka mamake Neema hospitalini. Maisha yao yanaanza kuyumbayumba katika mgogoro. Ndiyo bembea ya maisha. Pia Bunju mwenyewe baada ya kugundua kwamba gharama ya maisha imekuwa juu, anaanza kukopa madeni. Ana deni kutoka kwenye benki, ana madeni mengine. Yeye mwenyewe anakiri kwamba ana madeni mengi, lakini ameyaweka moyoni mwake. Yaani hapo pia unapata maisha yake yanabembea, yani yanayumbayumba katika maisha ya kukopa madeni. Pia kuna kuyumbayumba kwingine kwa maisha. Kwa mfano, Asna mtoto wake Yona ameweza kusoma hadi katika chuo kikuu. Baadaye kwa sasa hivi ana miaka Miaka 30. Lakini maisha yake yanayumbayumba kwa sababu gani? Asna anaishi pale mjini, analipia kodi pale, pesa ya nyumba yani analipia pale, lakini hana kazi ya maana. Lakini yeye mwenyewe anafanya gharama ya maisha kwake inakuwa juu. Kwa sababu gani? Amekaa katika nyumba ghali ambayo analipia, lakini hali yake pale katika nyumba ni hali dhaifu sana, hali ya umaskini. Yaani anaishi kimaskini, lakini anaishi katika nyumba ghali, nyumba ya bei ghali. Kwa hivyo maisha yake pia yanayumbayumba katika umaskini, licha ya kwamba ni mwanafunzi mwenye digrii kutoka katika chuo kikuu. Pia anamwambia mamake kwamba yeye hawezi akaolewa kwa sababu kwenye akili yake, akilini mwake ana fikra za kuyumbayumba katika maisha yake, kwamba yeye anasawiri ndoa kuwa mbaya kwa kuangazia ndoa ya mamake pamoja na ndoa ya Neema dada yake. Asema ndoa ya mamake imemsababishia dhiki ya kisaikolojia na maradhi ya shinikizo la damu. Hivyo yeye anaona ndoa kama tatizo kubwa katika maisha ya binadamu. Anapoangalia pia ndoa ya dada yake Neema, anasema kwamba bwanake Bunju ana pesa lakini ni mkono birika. Yeye anaona kana kwamba yule bwanake Neema anamtesa. Sasa yeye anaona ndoa kama mateso, na ndiyo maana sasa maisha yake yana fikra ambazo zinayumbayumba kwa kufikiri kwamba ndoa ni mateso katika maisha ya binadamu. Anakana kwamba yeye hawezi akaolewa, maisha yake yanayumbayumba katika maisha bila bwana au bila mume. Pia maisha yanayumbayumba kwingine, kwamba kuna jirani yake Mzee Yona pamoja na mkewe Sara, kwamba jirani anaitwa Dina. Dina naye amejaliwa watoto wenye hekima na heshima, lakini watoto hawa licha ya kuwa na hekima na heshima, maisha yao yanayumbayumba katika sehemu ya elimu ama masomo ukipenda, kwani hakuna mwanafunzi ambaye ama hakuna mtoto katika familia hiyo ambaye ameweza kuendelea sana kimasomo. Yaani maisha yao pia yanayumbayumba katika sehemu ya masomo ama elimu, licha ya kwamba wana hekima na vile vile wana heshima. Pia unapata kwamba katika familia hii ya Mzee Yona amepata watoto. Inasemekana kwamba Bunju amelipia karo ya Salome pamoja na Asna. Lakini Asna naye licha ya kutoka katika chuo kikuu na kuhitimu vizuri, maisha yake yanayumbayumba bila kazi. Yaani amehitimu kutoka chuo kikuu lakini hana kazi. Maisha yake yanayumbayumba, yanabembea, yanabembea. Kwa hivyo huo ndio ufaafu wa anwani ya tamthilia ya Bembea ya Maisha kwa mujibu wa tamthilia hii. Kwa hivyo ni muhimu kusema kwamba anwani ya tamthilia hii Bembea ya Maisha inaiafiki tamthilia hii. Ndio ufaafu wa anwani ya tamthilia Bembea ya Maisha. Asanteni sana, tukutane wakati mwingine katika awamu ya kuchambua jalada ya tamthilia ya Bembea ya Maisha. Shukrani.